Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu mtazamaji, ndugu Muislamu, alhamdulillah leo nimekuja kutembelea kaunti ya Kwale. Alhamdulillah hapa niko mahali ambapo kwamba kuna prison hapa, walillahi alhamdu, pia kunao msikiti hapa. Bila shaka tunafahamu na tunakiri ya kuwa msikiti ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Lakini naomba nikuulize mtazamaji, je, kati ya nyumba unaoishi wewe na hii nyumba ambayo kwamba iko nyuma yetu hapa tunaiona, ni ipi nyumba ambayo kwamba inapendeza? Je, nyumba unaolala wewe na hii hapa ambayo kwamba watu wanaswalia na kumwabudu Mola wao, ni ipi inawapendeza? Je, utafurahika wewe Muislamu nyumba yako ipendeze, iwe na taizi, iwe nzuri, lakini nyumba ya Allah tabaraka wa taala iko kwa namna hii? Wallahi hili ni jambo la kusikitisha. Ndugu yangu hapa, mzee wangu amenieleza tatizo hili, na bila shaka sisi hatuwezi kutengeza chochote, lakini nyinyi mtakaoona video hii mtaweza kuathirika na video hii. Tunahitajia usaidizi, msikiti uweze kufanywa renovation. Msikiti huu ikinyesha mvua kuna vuja na carpet zinanuka uvundo kwa sababu ya maji ambayo kwamba yanaingia ndani, mabati yameoza na hali kadhalika munaona hapa vile kulivyo. Kwa hiyo mtazamaji, na kuomba uweze kusaidia huu msikiti ufanyiwe renovation vizuri na upate kutiwa taizi na upate kuwekwa kwa mazingira mazuri kama msikiti wa Allah tabaraka wa taala. Ni aibu wallahi nyumba zetu kupendeza na nyumba ya Mola wetu kutisha kwa namna hii. Gharama ni chache, ni 300,000 tu peke yake, ambao kwamba itaweza kufanya renovation katika msikiti huu. Na bishara kubwa na nzuri zaidi ambayo kwamba tuko nao ni kuwa mkubwa wa serikali katika hii sehemu ameweza kuwapatia Waislamu nafasi ya ziada ambao kwamba ni heka moja ama zaidi, kuambia hiyo inahusika na msikiti wenu, fanyeni bidii muweze kuweka fence na kukata kipande chenu kukiweka kando. Lakini kwa sababu saa hii fence tutakatutie na gharama yake pia ni kubwa, tumeonelea kwanza msikiti wetu uweze kufanyiwa renovation. Naomba kwanza tumsikie mzee wetu huyu, kisha baadaye nikamilishe mazungumzo yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitasema tu kwa ufupi kwa sababu mengi yamezungumzwa na ndugu yangu hapa Al-Ustadh Muhammad ambaye leo ametutembelea katika eneo hili la Kwale Prison. Na msikiti ambao uko nyuma yetu inaitwa Masjid Toba, msikiti ambao ulijengwa mwaka 2008 na ndio msikiti wa kwanza kujengwa katika eneo hili. Na kweli msikiti kuna matatizo mengi, na mwaka uliopita tuliweza kuelezea ndugu zetu kulikuwa na matatizo ya maji na ya misikiti na kuweka fence katika compound ya msikiti. Lakini alhamdulillah tunashukuru waliweza kufika wakatuchimbia maji. Alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu na Mungu ajazie jaza yao, na tatizo la maji ikawa imesuluhishwa, na tunashukuru maji iko ya kutosha pamoja na wakazi wa eneo hili. Lakini shida ambayo tuko nayo wakati huu ni renovation ya msikiti au kuboresha hali ya msikiti. Msikiti kwa katika hali mbaya, haipendezi, na tunaomba ndugu zetu kama walivyoweza kushirikiana na kushikana na kutuchangia na tukapata maji, waweze kusaidia ili tuboreshe sura ya misikiti. Kama alivyosema Sheikh ya kwamba tunaishi katika makazi mzuri, nyumba mzuri, na msikiti wa Mwenyezi Mungu ambaye inatakana pewe fursa ya kwanza iko katika hali duni. Kwa hivyo ambayo ni aibu kwetu kama Waislamu, inaonyesha unyonge na udhaifu wetu. Kwa hivyo inshallah tushirikiane tuweze kuwasaidia kuboresha hali ya misikiti. Na mimi kama msimamizi wa hii msikiti huu, hata wakati ule niliongea na hata leo nimejaribu kusisitiza ya kwamba kuna haja tuboreshe hali ya misikiti, na tunaomba kila mwenye shilingi moja achangie ili tuweze kubadilisha hali ya misikiti yetu ionekane kama msikiti ambao ni mahali ambao watu wanafanya ibada. Kwa hayo machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kitu kikubwa tu kilichonifanya nifahamu kwamba huu ni msikiti ni kwa kuwa kuna kibla. Lakini lau kibla ingekosekana ningesema ni nyumba gofu ambayo kwamba haitumiki kwa namna yoyote ile, kwa sababu imeharibika sana. Fahamu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema maneno yake, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, Yoyote anayemjengea Allah msikiti, Allah atamjengea nyumba peponi. Lakini Waislamu si hivi, tumefadhiliwa tukafanyiwa ihsan, msikiti tumejengewa, lakini pia msikiti unahitaji kutunzwa na kuangaliwa vizuri. Wallahi, yoyote yule ambaye kwamba ataweza kuchangia msikiti huu unawirike na urudi uzidi kuwa maridadi, itakuwa ni sadakatun jaria yake, na yeye itakuwa ametengeza nyumba ambayo kwamba anaabudiwa Allah tabaraka wa taala ndani yake. Sasa tunakuomba ewe mtazamaji uchangie chochote kile ambacho kwamba utaweza, ili iweze kupatikana hiyo 300,000 na msikiti huu uweze kufanywa renovation na uweze kurudi vizuri kabisa. Bila shaka tukishirikiana hili jambo ni dogo kwetu, na ni lazima tujitahidi ili tukamilishe hilo, na hii nafasi ambayo kwamba tumepewa eka moja, siku za usoni pia tuweze kuchangisha, tuiwekee fensi na iwe ni kipande chetu moja kwa moja. Kwa hiyo tunawaomba wale wote ambao kwamba wataona video hii waweze kuchangia vyovyote vile watakavyoweza. 300,000 ni nyingi, lakini tukipata watu 3,000 watakaoweza kutoa 1,000 1,000, hiyo ni 300,000 tayari. Au tupate watu 6,000 watakaotoa 500 500, hiyo ni 300,000 tayari. Ikiwa kweli wewe Muislamu utaathirika na jambo hili na utakimbilia kuchangia vyovyote vile Allah alivyokuwezesha, na hilo sina shaka nalo kwenu na tutalifanya, na biidhnillahi pesa zikikamilika, wakati renovation ikifanywa pia tutawaonesha video itakayofuatia. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.